Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Wayahudi walimnung'unikia Yesu kwa sababu alisema, mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Wakasema, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye? Sasa asemaje huyu, nimeshuka kutoka mbinguni? Basi Yesu akajibu akawaambia, msinung'unike ninyi kwa ninyi. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Si kwamba mtu amemwona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemwona Baba. Amini, amini nawaambia, yeye aaminiye yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo, karibuni tutafakari maneno ya maandiko matakatifu ambayo tumeyasikia hivi punde. Kama nilivyotangulia kusema kwamba tunao mwaliko leo unaotukumbusha, njoo onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, na ya kwamba ni katika wema huu wa Bwana tunakutana na Yesu mwenyewe anayejitanabaisha katika somo la Injili ya kuwa yeye ndiye chakula kishukacho kutoka mbinguni, na kwamba mtu akila chakula hicho basi ataishi milele, kwa kuwa chakula chenyewe ndio uzima ulioshuka kutoka mbinguni. Yeye ndiye chakula hicho. Ndugu zangu, Zaburi niliyoitumia ya onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema aliandika Mfalme Daudi baada ya kuwa ameshinda au amemshinda aliyekuwa hasimu wake Sauli. Sauli alitaka kumuua, lakini kwa sababu njia zake sio njia zetu, aliweza kushindwa. Na baada ya kushindwa, basi Daudi anamshukuru Mungu na anautangazia umma, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Mimi na wewe katika maisha yetu tumeuonja huu wema wa Bwana. Mimi na wewe katika maisha yetu, au tumekuwa ni watu wa kunung'unika kama hawa Tumewasikia? Ndugu zangu, somo la kwanza linatupa hali halisi na picha halisi ya wale wana wa Israeli. Tunaambiwa habari za Eliya nabii. Eliya ambaye amehudumu wakati wa utawala ambao ulikuwa na mahangaiko mengi, lakini yaliyo mengi yalikuwa yanaenda kinyume au yanakinzana na Mwenyezi Mungu au Mungu wa kweli. Malkia Yezebeli alitaka kumuua huyu Eliya kwa sababu nabii kazi yake ilikuwa ni kutangaza neno la Mungu, kufikisha ujumbe. Kama alivyo nabii, yeye ni mpelekwa tu, anatoa ukweli wa unabii ambao anakuwa ameagizwa. Lakini Mungu alimtumia malaika wake na kumwambia, nenda kule Horebu kwenye mlima wa Bwana. Lakini anaendaje? Na tukumbuke wakati huo ile nchi ilikuwa imepatwa na bara njaa. Mungu anamtengenezea mazingira ya kumwezesha apate chochote kitakachomsaidia au kitakachomfaa. Anapata chakula na chakula hicho kinamtia nguvu, na hiyo nguvu inamfanya yeye atoke pale na mpaka kufika kule mlima Horebu ambapo Mungu alikuwa amemwamuru kufika huko. Chakula hiki ndicho hicho ambacho tunapata sasa taswira halisi kwenye somo la Injili. Kumbe chakula kile alichopewa akala mara moja, lakini akatembea umbali wa siku 40, kwa sababu kutoka alikokuwa mpaka mlima Horebu ilikuwa ni zaidi ya maili 3,000. Sasa unaweza ukafikiria ukaona, kwa siku 40 ambazo zinatajwa alitembea ni nyingi, na chakula ni hicho alichokuwa amepata. Kumbe chakula alichokipata kinatupa hali halisi, kumbe hakikuwa hiki cha kawaida. Alimsadiki na kamwamini Mungu, na kwa neno la Mungu alifanya kile alichokuwa ameamuliwa. Ndugu zangu, ndio maana wanapomnung'unikia Yesu hawa Wayahudi, anaanza kurejea kule kwamba babu zenu walila mana kule jangwani, kile chakula kilikuwa cha mpito tu, kama ambavyo tumekuwa tukisikia Dominika mbili hizi zilizopita. Kilikuwa ni cha kuharibika, kisichodumu. Na hivi kila mara waliendelea, kila asubuhi wanakula, mchana wanakula, jioni wanakula. Na hapa ndugu zangu, tunaona ule uhalisia ya kuwa Agano Jipya ni ukamilifu wa Agano la Kale. Kwa hiyo Agano la Kale limekamilishwa na Agano Jipya. Ndio maana Agano Jipya kila mara linaonesha hatua moja au mbili zaidi mbele kutoka kwenye Agano la Kale. Yesu anawafundisha na kuwaambia yeye ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni, na kwamba mtu akila chakula hicho hatakufa kamwe, atakuwa na uzima wa milele. Na chakula hicho ni mwili wake. Nao mwili wake ni upi? Ndugu zangu, tunakutana na Yesu kila adhimisho la Ekaristi Takatifu, kila adhimisho la Misa Takatifu tunakutana naye, na mwili wake ndio huo tunaopokea. Je, tunapompokea Kristo aliye katika maumbo ya mkate na divai, tunajazwa nguvu za kuweza kukaa au kwenda umbali mrefu miaka na miaka kwa sababu ya kile chakula?
Papa Leo wa 13 aliwahi kusema Ekaristi Takatifu ni roho ya kanisa. Naye tunapata kwenye kitabu kinachoitwa Denzinger namba 3364. Ekaristi Takatifu ni roho ya kanisa. Ndio maana wazungu wanasema without Holy Eucharist there is no church. Bila Ekaristi Takatifu hapo hamna kanisa. Na hivi ndugu zangu, imani yetu, Ukristo wetu, Ukatoliki wetu, hapo ndipo ulipolala. Ndio maana hata kama uko rafurafu kiasi gani, yani ni kama hujalijali wakati mwingine, lakini unapofika pale kuna utulivu wake. Ndio maana kila mara tunaendelea kusisitizwa namna nzuri na njema ya kumpokea huyu Kristo, namna ya heshima kubwa katika kumpokea. Ndugu zangu, ni vigumu sana kuelewa neno hili kama Wayahudi walivyoanza kunung'unika. Na Waswahili wanasema siku zote mazoea yana tabu. Walifikiri walimuona, mbona baba yake tunamfahamu na mama yake tunamfahamu, anatuambiaje yeye alishuka kutoka mbinguni? Njia zake sio njia zetu, na wala mawazo yake sio mawazo yetu. Anatupatia somo kwa ubatizo wetu, kama ambavyo tumesikia katika somo la pili, tumefanyika au tumefanywa kuwa wana wa Mungu. Na kwa kufanywa kuwa wana wa Mungu, tuna kila sababu na tuna haki zote za kumuita Mungu Baba yetu. Na tunapomuita sio tu kwa maneno, bali tumuite kwa matendo. Tunapomuita kwa matendo, maana yake tunaishi vile Kristo anavyotaka tuishi, au kama yeye mwenyewe alivyoishi. Je, mimi na wewe tunatambua mwito huo? Ndio maana kasisitiza kwa kuitwa au kwa kuwa au kufanyika wa Kristo, basi tunapasika kuishi ule upendo wa Kristo. Tunapasika kumuiga Kristo kwa maisha aliyoishi hapa duniani. Ndio maana ndugu zangu, katika sala ya kolekta anatukumbusha Bwana wetu Yesu Kristo kwa kutuambia au kutueleza maneno haya: E Mungu Mwenyezi wa milele, kwa kufundishwa na Roho Mtakatifu tunathubutu kukuita Baba. Uikamilishe mioyoni mwetu roho ya kuwa wana, ili tustahili kuingia katika urithi tulioahidiwa. Tunathubutu kukuita Baba. Kwa tuna haki ya kumuita Baba, lakini ni pale ambapo tutaishi na kuenenda kadiri ya mapenzi yake. Kama ni kinyume chake, hicho ni kitu kingine. Ndugu zangu, katika hali ya kawaida ya maisha tunaweza tukajifunza na kufikiri mambo kadha wa kadha. Tunapoongelea juu ya Ekaristi Takatifu, tunaongelea juu ya sadaka. Kristo mwenyewe aliyekubali kujisadaka kwa ajili ya dhambi zetu. Alikubali kushuka ili sisi tuupate wokovu au tupate kuokolewa. Mimi na wewe Mara ngapi tumekuwa sadaka kwa ajili ya watu wengine? Ni mara ngapi tumeonyesha kujali na kuwajibika? Tuunganishe sadaka ya Kristo na sadaka zetu. Ndiyo maana katika adhimisho la Ekaristi Takatifu, kile unachokileta hapa kwa Mwenyezi Mungu kwa moyo wa imani kinaunganishwa na sadaka ya Kristo. Ndiyo maana kuhani kabla ya kuingia sehemu hiyo ya pili ya Ekaristi Takatifu anatualika sote, salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Je, ni wangapi tunaotambua muunganiko huu ulioko kati ya ile sadaka ya Kristo mwenyewe na sadaka zetu? Kwa nguvu zetu hatuwezi. Na wakati mwingine tumekuwa ni watu wa kuwa na choyo, choyo kwa Mwenyezi Mungu, tena tukidhihirisha waziwazi. Kuna ndugu zetu wameshindwa kumuona au kumpata Kristo mwenyewe katika maumbo ya mkate na divai, alafu anaanza kutangatanga kutafuta sijui maji gani, sijui ya upako, sijui udongo gani. Huko hamna uponyaji. Uponyaji uko kwa Kristo mwenyewe, na ametuhakikishia. Tunadaiwa imani. Imani ambayo anaenda kutuambia imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mengine tunaweza tukayaona kwa hali ya kawaida au kwa macho ya kibinadamu, mengine hatuyaoni. Huwezi ukaniambia unaweza ukaona neema, lakini kadri unavyoendelea kushamiri katika maisha unasema hakika neema za Mwenyezi Mungu zi pamoja nami, baraka za Mwenyezi Mungu zi pamoja nami. Tumekuwa sawa na Wayahudi, hatuna muda tena na Mwenyezi Mungu. Kristo akiwa na wanafunzi wake, wakati anaona sasa anaenda kuyakabili mateso, wamekaakaa, baadaye wakauchapa, wakasinzia zao. Hapa nawaambia, yaani hata saa moja tu, yaani saa moja tu imewashinda, saa moja tu ya kubaki nami, kukaa nami. Tuna desturi ya kuabudu, kwenda kuongea na Yesu. Je, ni mara ngapi umetenga at least kila siku endao kwa Mungu hata dakika 5 unapita pale kanisa kuu, unaingia tu pale, Yesu yuko pale, unamuongea naye, unamwabudu, unamtukuza, unamsifu na unamshukuru. Ni mara ngapi kwa siku? Au basi hata kwa juma mara moja. Lakini ni mara ngapi tumetenga muda wa kutosha kukaa baa? Ni mara ngapi tumetenga muda wa kutosha kukaa vijiweni kule kwenye kahawa? Lakini dakika 5 tu kwenda kumwambia Yesu, Yesu, tazama familia yangu 1 2 3 4. Tuone umuhimu wa Ekaristi Takatifu, tuone umuhimu wa Yesu mwenyewe aliye katika maumbo hayo. Na ni haya haya ambayo kwa kushindwa kuona ukuu na umuhimu wa Ekaristi Takatifu katika maisha yetu ya kiroho, tuko vijana wengi ambao tunaishi maisha ya uchumba sugu. Tunakaa tu, bariki ndoa hutaki, eti bado najipanga na sherehe. Huoni thamani ya kuokoa roho yako, lakini unaona hivi vya kawaida, hivi vipitavyo hivi ambavyo havina maana yoyote. Alafu bahati mbaya au nzuri, unatuandalia sherehe kubwa, mji mzima wa Kigoma unakutambua siku hiyo.
Alafu unakaa siku mbili tatu, ndoa imekuwa ndoano tena. Ya nini tena hiyo? Tunashindwa kuona ukuu, tunashindwa kumuona Kristo mwenyewe, halafu tunajipa au tunakuwa na vipaumbele mambo haya yapitayo haya ya kidunia. Ni haya haya ambayo tena tunaendelea kuyaona. Kuna mtu akinyimwa, mfano kuna sherehe amechangia, na hii ni choo inaendelea. Aliyechangia kidogo atapata kidogo, aliyechangia kikubwa basi atapata kikubwa. Kama alichangia single au ni double atajulikana tu. Haya, aliyechangia kidogo yeye kunywa kinywaji ataanza kunywa saa 8. Kwa hiyo changia kikubwa basi anaanzia kuanzia asubuhi, ni furu shangwe. Na ikitokea amekosa chakula au kinywaji kulingana na kile kiwango alichotoa, atasikitika sana na atalaani sana sherehe ile. Lakini huyo huyo akijifungia masakramenti haoni, yani hasikitiki, hawi na huzuni moyoni kwamba kuna kitu nakosa kabisa. Lakini hivi viharibikavyo vipitavyo, akikikosa manunguniko yake ni makubwa. Ndugu zangu, tumwombe Mungu siku ya leo, tutambue na tumtambue huyu ambaye anajitanabaisha kwetu leo kwamba ndiye chakula kilichoshuka kutoka mbinguni, na ya kuwa mtu akila chakula hicho hata kufa kamwe. Na yeye mwenyewe ndiye chakula hicho aliyetolea mwili wake akamwaga damu yake ili sisi tupate wokovu. Basi kwa upendo aliotuonyesha huo, nasi tutendeane wema, tuonyeshane upendo huo. Tuwe tayari kujisadaka kwa ajili ya watu wengine. Tuwe tayari kusaidia wale ambao wanakuwa wanatulilia wakituomba. Tusiwe watu wa kubagua, wa kuchagua, kuona yule naweza nikamsaidia kwa sababu ya 1 2 3 4. Yeye alitupenda upeo, hakuwa na mgawanyiko, hakuwa na uchaguzi kwamba nimpe huyu, nimsaidie huyu, nimwache huyu. Alitufanyia yote na wote pasipo ubaguzi. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie, na hasa Mungu Roho Mtakatifu aendelee kutuimarisha, na kupitia chakula hiki ambacho tunakipata cha kiroho kitupe nguvu kama ile iliyomsukuma Eliya baada ya kukipokea kikamfaa kwa muda wa siku 40 akitembea. Nasi kiendelee kutujenga kila tunapompokea Yesu wa Ekaristi, atupe nguvu, atutie nguvu ili tuendelee kusonga mbali zaidi, sio katika haya ya kiulimwengu, bali katika yale ya kiroho. Kwa kufanya hivyo, hakika tutaendelea kutangaza ufalme wake hapa duniani, na kama alivyotuhakikishia pia katika somo la pili, basi tutakuwa ni warithi halali wa ile mbingu ambayo tunaitazamia kila mmoja wetu baada ya kumaliza hija yake ya hapa duniani. Tumsifu Yesu Kristo.